Waimbaji wengi wamekuwa matapeli. Waimbaji wengi mmekuwa matapeli. Utashangaa mwimbaji ambaye kesho na kesho kutwa, jana na juzi alikuwa anasimama madhabahuni na amekuwa akisimama. Yaani akifika pale watu wanampongeza, wanamheshimu kwa sababu Mungu kampa kibali. Anashiriki katika mambo ya kipuuzi, mambo ya ajabu, kwa sababu tu ana kajina anajulikana, kwa sababu tu ana kakitu kadogo. Anatumia hiyo nafasi kumrubuni yule ambaye hajui au ndo anaingia katika eneo hilo la tasnia ya muziki, kumrubuni kwa vyovyote, aidha ni kingono ama kwa kuonga ama kwa kufanya nini. Lengo lake kwa sababu ya kile kitu alichonacho atimize la kwake, alafu baada ya hapo anatelekeza. Tunawafahamu mpaka kwa majina. Acheni utapeli. Sana sana nikisema nazungumzia waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za dunia mimi sina tatizo na nyinyi. Waimbaji wa nyimbo za Injili, okokeni. Acheni utapeli, acheni wizi. Ipo siku utajibu. Ipo siku utajibu. Na kuna wakati Mungu atakupiga. Huo ni uhakika. Ulivyo leo inawezekana usiwe hivyo kesho. Kama hauna namna ya kumsaidia mwenzio, mwache. Yule ni binadamu mwenzio, ndiko ulikotoka. Na kupeleka studio ndio, ana pesa yake, sio yako. Unataka kuchukua ile pesa yake, unachukua pesa yake unaila, alafu kwa sababu unafahamika tu pale unamtapeli hata nyimbo zake, au unamdanganya umpostie kwenye akaunti yako. Wakati unaendelea kulipwa yeye anasota. Yeye tunamwambia unamtangaza ajulikane. Hamna kitu cha namna hiyo. Ukitaka kumboost mwenzio, fanya kitu ambacho kina faida naye, sio unajivutia kwako. Mungu akusaidie. Mimi nimekukumbusha. Niite Kefa Obwanga, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mkurugenzi Team Jesus Gospel. Niko hapa kuhakikisha ninazungumza kweli na kweli hiyo itaishi kuwa hivyo. Mungu akubariki.